Uhusiano ambao kwa sasa tunao kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai upo kwenye nyaraka hii, ambao kwa Kiingereza umeandikwa Intergovernmental Agreement between the United Republic of Tanzania and the Emirates of Dubai. Hivi karibuni Bunge la Tanzania kama moja ya mihimili ya dola walifanya kikao kujadili na kuridhia hii nyaraka, na baada ya hapo kuna hatua zingine za kisheria zinafuata. Ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ya katiba inasema bunge linayo mamlaka ya kujadili na kuridhia mikataba ambayo kwa masharti yake inahitaji ridhaa ya bunge. Kwa hiyo ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ikisomwa pamoja na kanuni ya 111 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za bunge ndiyo ililipa mamlaka bunge kujadili hichi kitu. Ndugu zangu waandishi wa habari, hii tunayoitoa leo hapa ni elimu adhimu. Na kwa nini tumeamua kutoa elimu hii? Tumeamua kutoa elimu kwa sababu swala la elimu kwa mwanadamu ni agizo la kimungu. Ni agizo la kimungu. Mtu yeyote ambaye hana elimu wala hajishughulishi kuitafuta elimu ya jambo lolote lile. Elimu sio lazima iwe ya degree au diploma. Elimu ya jambo lolote linalohusiana na maisha ya mwanadamu. Mtu yeyote asiyekuwa na elimu wala kutafuta kufanya juhudi ya kupata elimu hiyo, huyo mtu ni sawa sana mtu aliyekufa. Na haya sio maneno yangu, yanapatikana katika Mithali 3:14. Mithali 4:13, samahani. Mithali 4:13 imeandikwa, mshike sana elimu, tena mshike, usimwache aende zake, kwa maana humo ndimo ulimo uzima wako. Ni kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya utekelezaji imara wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 kwa mujibu wa ibara ya 34, ibara ya 34 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Tanzania inasema mamlaka ya serikali itakuwa ni utekelezaji wa hifadhi ya katiba pamoja na sheria nyingine itakayotungwa na Bunge. Kumbe serikali inapopewa mamlaka ya kuongoza nchi inakwenda kutekeleza kwanza hifadhi ya katiba. Yaani hii katiba ihifadhiwe, isikanyagwe, isichanwechanwe, isimwagiwe maji, iwe salama muda wote. Kwa hiyo Dubai kwa mujibu wa katiba yao ya mwaka 96 chini ya ibara ya 120, chini ya ibara ya 120, moja kati ya mambo ambayo yameainishwa yatakuwa chini ya mamlaka ya Umoja wa Falme za Kiarabu ni swala la mambo ya mahusiano ya kimataifa. Hilo liko chini ya serikali ya Falme za Kiarabu UAE.
Ya tarehe 22 kutakuwa na mkutano mkubwa wa kukata na shoka, na tumeweka huduma zote pale ambapo tutakuwa tumeweka kambi yetu siku hiyo, na tunategemea watu kuanzia 50,000 kwenda watu 500,000. Ni mkutano mkubwa wa hadhara. Kuna viongozi wa madhehebu ya dini, leo mmemwona mmoja, lakini siku hiyo watashiriki wengi. Kutakuwa na vyama vya siasa vile vikubwa, vyote tumevialika katika kuandaa na kuilinda rasilimali zetu. Tunaomba ushirikiano wa kila mmoja wetu. Sisi tulioko hapa, wale walioko nyumbani, wale walioko Ulaya, kila mmoja atumie njia zake za kufikisha ujumbe kwa jirani yake. Na hata siku ya mkutano tarehe 22 Jumamosi, siku 10 kuanzia leo, Jumamosi, pita kwa rafiki yako, mshike mkono na kuja wote tupate hii hazina ya elimu.